Kwa sababu tuseme kichwa ya mtoto inaweza kuwa tu kubwa na inashindwa kupita kwa the birth canal. Sasa hapo inabidi tu afanye surgery. Ama tuseme the birth canal is very small. Very very small, haezi pita. Inabidi tu. Alafu pia CS huwa inafanyika, it depends with the suggestion of the patient. Patient akisema, akidecide atafanyiwa CS, itakuwa tu hivyo.
Sasa umesema this CS ni mojawapo ya surgeries.
Yeah.
Na alafu labda nyingine?
Kuna orthopedics. Orthopedic surgery hiyo ni ya mifupa, bones, basically ina deal na bones. Sasa hiyo iko na madaktari wake. Ni madaktari wa orthopedics.
Sasa tofauti ya CS na orthopedics ni kwamba CS ni ya wapi?
CS ni ya delivery, ya cesarean section. Hiyo ni ya kudeliver.
Only to deliver.
Eh, alafu hiyo orthopedics ni surgery ya mifupa, anywhere bones zozote tu kwa mwili.
Ni hayo tu ama kuna labda another surgery?
There are so several. Hakuna gynecological. Hiyo ni ina deal na reproductive system. Yeah.
Hiyo yenye ina deal na labda hii CS pale. Umesema kwamba unafaa kuchukua muda, like unangoja mpaka upone kwanza.
Yeah.
Na hiyo kupona it doesn't take a certain days ama lazima ungoje tu mpaka upone?
You just need to wait.
Na labda ukifanyiwa surgery, kuna rumors kwamba kuna uwezo wa labda mwanamke kuwa, let me say, na watoto watatu peke yake, akipita maximum she's done, ama hapo ni rumors tu?
Hapo it depends with kama mayai ya mama iko kwa tumbo imeisha.
Sasa umesema mtu anaweza fanyiwa hii CS surgery kama mara ngapi?
I think maximum mara nne ama mara tatu. Yeah.
Sasa inamaanisha any person mwenye ana deliver through CS anafaa kuzaa watoto watatu ama nne na amefunga.
I think that is the maximum.
Okay. I think the time is running na tunafaa kutoka ndani ya jumba, maana nikitazamia wakati unasonga, na labda pale kama unatazamia na ungependa pale kuuliza swali lako, uliza kabla tutoke ndani ya jumba pale ndani. Kumbuka kwamba pale ni Otieno Rogers. Huyu ni nani huyu? Bridget anasema ati Rogers, hujui CS hii hey, usisome utaibika jamani. Hey, pale ndani labda tuambie kama mtu angependa kukupata, labda anakupata namna gani? Anakupata vipi?
Maybe on social media, YouTube. YouTube naitwa JOAN NALIAKA. TikTok ni @naliaka207. Facebook ni Celine Naliaka.
Celine Naliaka.
Yes.
Alafu labda nambari unaweza peana ama kuna tashwishi kidogo?
Hapo kwa nambari I think I will not do it.
Okay, so kuna swali hapa ambalo hukulijibu ni ya kutoka kwa Koyani ama Bungoma Heaven Sound. Alikuwa anasema kwamba ask Nas kama ako na mtu.
Hapo ni, I mean, niko na mtu. Yeah. Naweza sema tu hivyo, niko na mtu.
Okay, you are already engaged.
Yes.
Okay, that is nice. Okay, kabla tutoke, ningependa uweze pale kutupa neno lako la mwisho pale ndani kabla tuweze kukamilisha ama kutamatisha.
Kwa wasikilizaji na watazamaji wa Rogy Radio and Rogy TV, nasema you need to take care of yourself. Cesarean section mother Akinyi, naweza kwambia you just need to wait. Usiharakishe kwa sababu you need to heal kwanza. Na the other people, the society and the whole community, nasema you take care of yourself and mchunge afya zenu ndio msipate magonjwa. Alafu I would like to appreciate for your time, the Rogy Radio in partnership with Rogy TV. Nasema thank you so much for having me in your studios. Na appreciate sana.